Wakazi wa kijiji cha Lukusi, wadi ya Sango, katika eneo bunge la Likuyani huko kaunti ya Kakamega wamesalia vinywa wazi baada ya ng'ombe wa mmoja wao kuzaa ndama mwenye miguu miwili na ya nyuma, kama anavyotuarifu Joseph Amunya Otieno.
Kulingana na Patrick Mwanje, mmiliki wa ng'ombe huyo, ng'ombe wake hakuwa na matatizo yoyote wakati wa safari ya ujauzito na sasa amebaki na mshangao wa hali ya ndama wake baada ya kuzaliwa.
Nilipoamka usiku saa 7 hivi na nusu, nikaona ng'ombe wangu anataka kujifungua. Sikukuwa na uwezo wa kufuruta hiyo ng'ombe kwa sababu sichuangi hiyo kazi mzuri. Nikaenda kutafuta jirani ule ambaye anaitwa Tabalia. Ndiye alikuja usiku hiyo, akakuja akajaribu kufuruta hiyo ng'ombe, ingalao ilikuwa ni kazi ngumu sana. Na ndama likazaliwa mwendo wa saa 8 hivi na nusu na hana miguu ya mbele.
Niliposaidia ng'ombe hadi ikajifungua, ilikuwa ni mshangao mkubwa, kwa sababu ng'ombe wakati ndama iliangaa chini, niliona mtoto akisema na haina miguu ya mbele. Kweli kabisa nikahakikisha haina miguu ya mbele.
Ni kisa ambacho kimewavutia wakazi ambao waliamua kujitokeza kwa wingi kutazama maajabu haya.
Kwamba kwa jirani yangu hii ni muujiza, na naomba ya kwamba kama serikali wanasikia hii inahitaji msaada.
Sasa hii ndio imekuwa maajabu makubwa, kwa sababu vitendo kama hii mimi ninaoneanga mbali, lakini karibu sasa hapa ndio mimi nimeshaona.
Hata mimi nimeshangaa sana, sijawahi ona vitu kama hii.
Bwana Mwanje anasema licha ya upungufu huo, ndama huyo anakunywa maziwa vyema, ila anahisi hana uwezo wa kumtunza.
Sasa mimi nilikuwa naomba usaidizi hii ndama kwa sababu kutunza sitaweza, na nilikuwa naomba watu wa museum wakuje waone hii ng'ombe, kama kuna uwezo watanisaidia waichukue, alafu waende waitunze mahali pazuri. Mimi ni mwendeshaji wa bodaboda, sasa sitakuwa na nguvu ya kulinda hii ng'ombe mzuri, sababu kazi inafanya tena ni ya kutoka toka.
Aidha, wafugaji eneo hili wanalalamikia kutopokea huduma za maafisa wa matibabu ya mifugo, hali wanaodai imechangia visa vingi, hasa maradhi mbalimbali ya mifugo.
Kuna shida na madaktari wa ng'ombe, kwa sababu tunapoitisha daktari waje watuangalie vitu kama hii, hatupati jibu kamili. Magonjwa ambayo yanatokea kwa ng'ombe zetu hapa ni tofauti, but hatuoni serikali yetu wala ambao wametuletea kwamba watusaidie kwa mambo ya matibabu wametuacha sana. Sasa jambo kama hili, sidhani kama kuna daktari mmoja amefika hapa aweze kutueleza hii imetokana kwa sababu gani.
Joseph Amunyotieno, West TV Likuyani, kaunti ya Kakamega.